Jeshi la polisi tulipata taarifa ilikuwa kama saa 8 kasorobo usiku wa kuamkia jana tarehe 12, ilikuwa saa 8 kasorobo, kwamba katika kijiji cha Nemba, kata ile ya Nemba, wilaya ya Biharamulo, kuna majambazi wapatao wanne wameingia kwenye duka la mtu mmoja anaitwa Musa Maduhu, maarufu pale Nemba, maarufu kama Tumbo. Wameingia pale, walipofika wakaanza kufyatua baruti. Hivyo mlinzi aliyekuwa analinda lile duka kuhofia usalama wake baada ya zile baruti kulipuka eneo lile, akakimbia kwa ajili ya kusalimisha usalama wake. Na hao watu baada ya kumaliza sasa kufyatua yale mabaruti na kuona kwamba mlinzi amekimbia nyuma, waliamua kuvunja lile duka. Wakavunja lile duka la huyo bwana Musa Maduhu au maarufu Tumbo. Walivunja, na walipovunja waliiba fedha taslimu shilingi milioni 19,377,000 pamoja na vocha mbalimbali za simu, kwa sababu yeye ni pale kijijini kama wakala huyo Tumbo. Kwa hiyo waliiba vocha za simu za mitandao mbalimbali, Airtel, Tigo. Hizo vocha bado hatujajua thamani yake, kwa sababu na yeye bado alikawa hajachukua mahesabu sahihi. Kwa hiyo jana ambapo tulikuwa tunaendelea na huo msako. Kwa baada ya kupata hiyo taarifa tuliweka mitego, kwa sababu bahati nzuri yale maeneo tunayafahamu. Kule Nemba ni mpakani na Geita, lakini tuliweka mitego kuhakikisha kwamba zile njia zote za kuingilia na kutokea tumeziba, na tunawashukuru pia wananchi walitusaidia, sababu sisi kama jeshi letu la polisi peke yetu tusingeweza kuweka hiyo mitego zile njia zote. Kwa hiyo tuliweka mtego, tukapata taarifa kwamba wamepanda pikipiki yenye namba za usajili MC 489 DJH aina ya King Lion, kwamba na tukapata uelekeo wanaokwenda. Kwa hiyo askari wetu wa anti-robbery walikuwa kule, na ilipofika majira ya saa 10 katika kijiji hicho cha Mgera, kata ya Nyantakara, wakaonekana. Walionekana wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki hiyo hiyo ambayo tuliambiwa, ambayo nimewatajia namba zake, na waliposimamishwa na askari hawakusimama. Hata askari wetu walipojaribu kufyatua risasi angani wakiwatishia ili wasimame, hawakusimama. Ndipo askari wetu ikabidi wawaelekeze risasi, wakawaelekeza na kufanikiwa kuwajeruhi watuhumiwa hao wawili, na mmoja kati ya hao watuhumiwa wawili alitukimbia pale pale akiwa na majeraha makubwa. Kwa kuwa sasa tulikuwa tunadhibiti kielelezo ambayo ni pikipiki na mali zingine ambazo walikuwa wamezidondosha pale, na kumdhibiti huyu mwingine ambaye tulikuwa naye. Kwa hiyo tukafanikiwa kumdhibiti huyu mmoja ambaye mpaka sasa hatujajua jina lake, hatujajua hata anaishi wapi. Kwa hiyo anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 35 hivi, ambaye baadaye wakati tukimkimbiza, tumemdhibiti, tunamkimbiza kumpeleka hospitalini, alifariki dunia kwa sababu alivuja damu nyingi kwa sababu ya majeraha ya risasi alizokuwa amepata eneo lile la tukio. Kwa hiyo pale kwenye tukio sasa la pili, acha lile la kwanza ambako ni nyumbani kwa Tumbo, hili tukio la pili sasa ambako tumewakuta sasa wamekutana na askari wetu. Pale pia tulikuta baadhi ya vielelezo ambavyo waliviacha, ikiwemo hiyo pikipiki niliyoitaja, lakini pia tumekuta fedha taslimu zikiwa kwenye mfuko wake shilingi 355,000, lakini tulikuta na sarafu, hizi sarafu ndogo ndogo, kwa sababu yeye alikuwa anajihusisha na biashara hizo. Tulikuta na sarafu yenye thamani ya shilingi 22,000, ambazo jumla zote tunafanya milioni 377,500. Nimesema pia tulikuta simu pale, simu ndogo ndogo pale kwenye eneo la ile tukio la pili sasa, ambako ndo tumemjeruhi huyo ambaye sasa hivi ni marehemu na huyo mwingine ambaye ametokomea msituni. Taarifa tulizonazo mpaka sasa kwamba wale wawili wengine walishuka nyuma wakiwa baada ya kuona kwamba kuna vizuizi vingi, maana tuliomba na wananchi kidogo walitusaidia kuweka vizuizi barabarani. Baada ya kuona kwamba mbona tuna vizuizi, kwa hiyo wakaamua kwamba wagawane, wawili wengine wakashuka na kutokomea. Lakini pia tunaendelea na msako mkali eneo lote la ile la Nemba pamoja na vijiji jirani vya Geita kule Katoro na kwingine. Mpaka sasa askari tumewadeploy huko wakiendelea kuwatafuta watu hao wawili wengine ambao wametokomea na baadhi ya vitu vingine. Labda nitoe onyo rahisi tu kwa wananchi ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya kihalifu kwenye mkoa wetu huu, wasijaribu, kwa sababu tumejipanga na wananchi wanatupa ushirikiano mkubwa. Wasijaribu kwa sababu kwa kufanya hivi, hasa kwa ujambazi kama huu, Wa kuanza kulipua mabaruti na nini. Sisi hatukukamati kirahisi. Hatukukamati kirahisi. Kukamata kwetu kunakuwa kugumu kwa sababu unakuwa tayari umeanzisha vitu ambavyo ni vya ajabu.